بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا معشر المسلمين عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه بفعل ما أمر الله به واجتناب ما نهى عنه وزجر. Enyi Waislamu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ninakuhusieni katika jambo la kumcha Allah tabaraka wa ta'ala kwa kuyafanya yale ambayo ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na yale ambayo ameyakataza Allah tabaraka wa ta'ala. Faya ibadallah, laqad rawa al-Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi min hadithi Imran ibn al-Husayn radiyallahu ta'ala anhu, anasema Imran: kharaja alaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawman, mara moja alitujilia Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqal, akasema alayhi salatu wassalam, yadkhulu aljannata min ummati, wataingia peponi katika umma wangu 70,000 bighairi hisab, watu 70,000 bila hisabu wataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqama Ukasha radhiyallahu ta'ala anhu, basi akasimama sahaba wa Mtume Ukasha. Aliposimama akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasul Allah, ud'u Allah an yaj'alani minhum, Mtume wa Allah, muombe Allah subhanahu wa ta'ala anijalie mimi ni katika hao watakaoingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala bighairi hisab, bila hisabu. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, anta minhum, ewe Ukasha, wewe ni katika hao. Wa fi riwaya, na katika mapokezi mengine akasema alayhi salatu wassalam, Allahumma ij'alhu minhum, ewe Allah mjalie Ukasha ni katika wale watakaoingia peponi bila hisab. Thumma qama rajulun akhar, kisha akasimama mtu mwingine. Faqala linnabii sallallahu alayhi wasallam, akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya nabii Allah, ewe Mtume wa Allah, ud'u Allah an yaj'alani minhum, muombe Allah anijalie mimi ni katika hao pia vile vile watakaoingia peponi bila hisab. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia huyo mtu wa pili, sabaqaka biha Ukasha, ameshakutangulia tayari Ukasha. Hadithi hii wanaichukulia ahlul ilmi ni katika hadithi ambayo inatumika katika kuzichunga hisia za watu, imma kupitia maneno au kupitia vitendo, yale ambayo wewe utakayosema kwa mwenzako, yale ambayo wewe utakayoyafanya kumfanyia mwenzako. Hadithi hii inatufunza maneno yetu, matendo yetu kwa wenzetu yawe ni maneno ya kuzichunga hisia zao. Qala al-Imam an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema al-Imam an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi, naqilan 'an al-Qadhi Iyad, akinukuu kutoka kwa al-Qadhi Iyad rahmatullahi ta'ala alayhima, anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam lam yusarrih lirrajuli biannahu laysa minhum, hakumwekea wazi Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba huyu mtu yeye si katika wale watakaoingia peponi bila hisabu. Hakumwambia wazi kwa maneno hayo kwamba wewe si katika hao, bali akatumia maneno ya upole akamwambia sabaqa biha Ukasha, ameshakutangulia tayari Ukasha. Malengo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa majibu haya sabaqa biha Ukasha, kwa ajili ya kuzichunga hisia za huyu bwana, ili azichunge hisia zake. Kadhalika qala al-Imam Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi, bali pia vile vile akasema al-Imam Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema hadha raddun latif, hili ni jawabu la upole, sabaqa biha Ukasha, jawabu la upole la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walam yaqul lahu anta lasta minhum, wala hakumwambia kwamba wewe si katika hao. Walam yajrah mashairahu, wala hakuziumiza hisia zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alizichunga hisia za huyu bwana. Lau angelimwambia moja kwa moja kwamba wewe si katika hao, angeliumia, pengine angelipatwa na hasira, pengine angelimchukia Ukasha, pengine angelimchukia sallallahu alaihi wasallam, Pengine angeuchukia Uislamu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuzichunga hisia za huyu bwana akamwambia sabaqaka biha Ukasha, amekutangulia tayari Ukasha. Rawa al-Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi, anatusimulia al-Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi min hadith an-Nu'man ibn al-Bashir radiyallahu ta'ala anhu, kutoka katika hadithi an-Nu'man ibn Bashir anasema Nu'man radiyallahu ta'ala anhu, a'tani abi atiyatan min malihi, mara moja baba yangu alinipatia sehemu katika mali zake. Al-Bashir alimpatia Nu'man sehemu ya mali zake na akampatia kingi kuliko watoto wengineo. Mama yake Nu'man akamwambia Al-Bashir, la ardha hatta tushhida Rasul Allah sallallahu alaihi wasallam, mimi siwezi kuridhia mgao huu mpaka utakapomshuhudilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. An-Nu'man anasema fantalaqa bi abi, basi baba yangu akanichukua mimi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala lah, Al-Bashir anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qad nahaltu an-Nu'mana kadha wa kadha min mali, hakika nimemgawia Nu'man sehemu katika mali zangu. Ushiduka ya Rasulullah, kwa hili ninakufanya shahidi ewe Mtume wa Allah kwa humgao kwa Nu'man. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lahu, Mtume anamwambia Al-Bashir, akulla banika qad nahalta mithla ma nahalta an-Nu'man, je, watoto wako wote umewagawia mithili ulivyomgawia Nu'man? Qala la, akasema hapana, Nu'man nimempatia kingi kwa sababu ya ukubwa wake kuliko wenzake na mengineyo katika sababu alizozitaja. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Al-Bashir, fattaqullaha wa'adilu baina auladikum, basi mcheni Allah na fanyeni uadilifu baina ya watoto wenu. Mcheni Allah, Al-Bashir, mche Allah, wafanyie uadilifu watoto wako Al-Bashir. Faashhid ala hadha ghairi, mfanye shahidi mwingine asiyekuwa mimi katika humgao. Siwezi kuwa shahidi katika humgao. La tushhiduni ala jawrin, usinishuhudilishe mimi katika dhulma, siwezi kuwa shahidi katika dhulma. Al-Imam al-Baghawi rahmatullahi ta'ala alayhi anaisemea hadithi hii ya An-Nu'man, anasema wadhalika, na alilifanya hilo sallallahu alayhi wasallam kukataa mgao huu Al-Bashir kwa mtoto wake An-Nu'man, litalifi baina al-ikhwa, kwa ajili ya kuwaunganisha hawa ndugu, wa qat'i musabbabati ash-shahnahi wal-baghdha, na kwa ajili ya kukata zile sababu za chuki, sababu za kuchukiana bainahum, baina ya hawa watoto, kwa sababu watoto wakiona mgao wa Nu'man ni mkubwa kuliko mgao wao, hakika kutaingia chuki baina yao. Bali si hilo tu, hatta la ya'rudha, bali ili pasije pakapatikana ala qalbi almafdhuli ma yamna'uhu min birrihi, katika moyo wa yule aliyenyimwa, pakapatikana yale ambayo yatakayomzuilia kumfanyia wema mzazi wake, kwa sababu ataona kwamba mzazi wangu wakati ule alitudhulumu sisi, akamgawia fulani kuliko mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazichunga hisia, akazichunga hisia za watoto Al-Bashir. Akamwambia Al-Bashiri, fattaqullaha wa'dilu baina auladikum. Faya ibadallah, bali anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kanat lahu imra'atan, atakayekuwa na wake wawili, famala ila ihdahuma, akamili zaidi katika upande wa mke mmoja, fajaa yawma alqiyamati washiquhu mailun, basi atakuja siku ya kiyama hali ya kuwa upande wake mmoja umepinda, kwa sababu alikuwa na wake wawili, lakini alimwona mmoja ni bora kuliko mwenzake. Atakuja siku ya kiyama hali ya kuwa upande mmoja wa mwili wake umepinda. Anasema al-Imam Ibn Daqiq al-Eid rahmatullahi ta'ala alayhi, adh-dhulmu dhulumat yawm al-qiyama, dhulma ni viza siku ya kiyama. Wa min adh-dhulmi, na katika dhulma, alla ya'dila al-mutazawwiju biakthara min wahida, asifanye uadilifu mwanamume ambaye ana mke zaidi ya mmoja, fi nafaqati, katika malisho, wa qismati layali bainahunna, na kuwagawia masiku ya kulala pamoja na wao. Mwanamume huyu anakuwa ni dhalim, amefanya dhulma, ameacha kuzichunga hisia za mke wake mwingine, kwa sababu mke wake mwingine atachukia. Akichukia hilo, basi hakika ameharibu hisia zake. Bal qala al-Imam al-Khattab rahmatullahi ta'ala alayhi, bali anasema al-Imam al-Khattab rahmatullahi ta'ala alayhi, qad yuaddi dhalika, kwa hakika jambo kama hili, kumili kwa mke mmoja na kumwacha mke mwingine, ukamsahau katika nafakat, ukamsahau katika kumgawia zamu zake, linapelekea jambo hili ila ihdathi al-alami walghirati walkhilaf, linapelekea jambo hili katika kuzuka maumivu, kuzuka wivu, bali kuzuka magomvi baina ya wanandoa. Kwa nini? Kwa sababu huyu mwanamume hakuzichunga hisia za mke wake mwingine. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Fa ya ibadallah, hakika kama ambavyo tumeona ya kwamba sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala imekuja katika kuzichunga hisia za watu. Usije ukayasema yale ambayo wala ukayafanya yale ambayo yatakayoingiza chuki na hasira katika kifua cha ndugu yako. Wa imma akawa ni mzazi wako, akawa ni mke wako, akawa ni mtoto wako, akawa rafiki yako, mfanya biashara mwenzako, bosi wako au mfanyakazi wako. Usije ukayafanya yale ambayo yataingiza chuki na kuharibu hisia za huyo ndugu yako. Bali na ndio maana zikaja ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zikawa zinataja haki za Muislamu kwa ndugu yake Muislamu, kwa sababu ya kuzichunga hisia za watu. Bali hebu tuone Allah subhanahu wa ta'ala Yeye mwenyewe pamoja ya kwamba yeye ni Allah muabudiwa wa haki, mwenye kuweka sheria, mwenye kuamrisha, mwenye kulifanya lile alitakalo tabaraka wa taala, pamoja na hayo subhana alikuwa akizichunga hisia za waja wake pale ambapo anapoona pamoja na kwamba amemwamrisha mja wake jambo fulani na jambo hilo likaharibu hisia zake, basi Allahu jalla wa ala akazichunga hisia za waja wake tabaraka wa taala. Unzur ila qissati ummi Musa, hebu angalia kile kisa cha mama yake Musa alayhi salatu wassalam. Anatuelezea Allah subhanahu wa ta'ala, wa auhayna ila ummi Musa an ardhi'ihi, na tukamwamrisha mama yake Musa amnyonyeshe mtoto wake. Fa in khifti alayhi, lakini tukamwambia ikiwa utachelea juu ya mtoto wako, utaogopa ya kwamba mtoto wako atauawa, fa alqihi fil yammi, basi mchukue mtupe baharini. Hii ni amri ya Allah kwa mama yake Musa. Ye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuamrisha mambo, na akamwamrisha mama yake Musa. Na wanasema ahlul ilmi, wadhālika lamma akthara fir'aunu min qatl bani Israil, na hilo lilikuwa ni ule wakati ambao Firaun alikithiri katika kuwaua wana wa Israili, baada ya kuona kwake ya kwamba watatokezea watu katika wana wa Israili, atatokezea mtoto wa kiume ambaye atakayedondosha ufalme wangu. Akaona tiba hapa ni kuwaoa watoto wanaozaliwa na kuwaua watoto wote wa kiume. Basi Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha mama yake Musa amtupe Musa katika bahari. Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno aliyokuwa akimwambia mama yake Musa wakati ule ambao anamwambia mtupe mtoto wako katika bahari, anamwambia wala takhafi wala tahzani, usihofie, usiogope wala usihuzunike. Inna radduhu ilayki, hakika sisi tutakurejeshia mtoto wako. Pamoja na kuwa ni amri ya Allah na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameshampatia matumaini mama yake Musa kwamba atamrejesha mtoto wake, Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea wa asbaha fuadu ummi Musa farigha, basi kikawa kifua cha mama yake Musa ni kitupu, ni kifua chenye huzuni, kinahuzunika kwa sababu mtoto wake kipenzi ameondoka katika maisha yake kwa kutekeleza agizo la Allah. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala alichokifanya, pamoja ya kwamba ilikuwa ni amri yake tabaraka wa ta'ala, pamoja ya kwamba alimuahidi mama yake Musa ya kumrejesha mtoto wake, Allah subhanahu wa ta'ala akatekeleza ahadi yake kwa mama yake Musa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, faradadnahu ila ummihi kay taqarra aynuha wala tahzan, basi tukamrejesha Musa kwa mama yake ili litulizane jicho la mama yake na ili mama yake asihuzunike. Fa ya ibadallah, ikiwa huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala alizichunga hisia za mja wake, ilhali amemwamrisha mja wake katika hilo, ilhali amri ni ya kwake tabaraka wa ta'ala, ilhali yeye anaamrisha lile litakalo tabaraka wa ta'ala, lakini alichunga hisia ya mja wake tabaraka wa ta'ala. Man anta wa ana, wewe ni nani na mimi? Kwa nini twaziharibu hisia za ndugu zetu? Kwa Twaziharibu hisia za wake zetu, hisia za watoto wetu, hisia za mama zetu, hisia za marafiki zetu? Kwa nini twaziharibu hisia zao kwa maneno yetu au kwa matendo yetu? Fa ya Abdullah, ewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika sheria Allah subhanahu wa ta'ala imekuja katika kuzichunga hisia za waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.